Majanga ya moto ni adui rafiki katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Kila mmoja kwa nafasi yake ana haki na wajibu wa kujikinga na kuwakinga wengine yanapotokea majanga. Akifungua mafunzo maalum ya kujikinga na majanga kwa wanafunzi na watumishi wa Chuo cha Utawala wa Umma IPA, afisa utawala wa chuo hicho Moza Zahran Mohamed amesema wameandaa mafunzo hayo ili kuweza kujikinga na kukabiliana na dharura zinapotokea katika chuo hicho.
Hapa leo kutukusanyisha na kukutana hapa ni kupata mafunzo na taaluma kutokana na hali ya kujikinga na majanga. Kujikinga na majanga ni moja kati ya vitu ambavyo vinasisitizwa na vinapendekezwa katika kila sehemu katika jamii zetu, aidha ukiwa ndani ya jengo la utumishi au kwa ndani ya jengo la serikali au hata ukiwa nje. Kwa hivyo mafunzo ya leo ya kujikinga na janga la moto ni nzuri zaidi, hasa kwa mazingira yetu ambayo tunayo sasa hivi, katika mazingira tulionayo na katika mazingira ambayo tunatumia katika.
Aidha, Moza amewaomba wanafunzi na watumishi wa chuo hicho kuitumia vyema elimu hiyo waliopatiwa na kuitumia katika mazingira yote yaliyowazunguka.
Mjifunze vizuri taaluma hii ambayo itatoa ni nadra kupatikana kama hivi ambavyo mtaipata leo, lakini muichukue. Na wale watumishi wenzangu na wakufunzi, kwa hiyo pia tuichukue taaluma hii ambayo tutapewa. Hatutaitumia humu tu ndani ya jengo letu la kazi, lakini pia tuitumie katika mazingira mengine ya nje.
Akifahamisha aina za uzimaji wa moto katika makundi yote ya moto kwa wanafunzi na watumishi wa chuo hicho cha Utawala wa Umma, Staff Sergeant kutoka katika kikosi cha zimamoto Zanzibar, Chumo Faki Mwadini, amesema kuwa mtu yeyote anaweza kutumia kifaa cha kuzimia moto wakati yanapotokezea majanga ili kuweza kuokoa maisha ya watu na mali.
Watu washapoteza maisha kupitia moto, mioto mbalimbali katika yale makundi mbalimbali. Baadhi ya wakati unawaka moto wa gesi, watu wamekufa. Ukifuatilia history mbalimbali, watu wamekufa. Kwa hivyo tunasema tena, lengo ni kwamba ukiona uweze kulikabili. Hii chupa haina mwanamke, haina manager, haina sijui rais. Atakayeona ndiye anatakiwa akafanyie kazi. Ndio maana unapokwenda Ikulu zipo, unapokwenda sehemu mbalimbali zipo. Hii chupa si yangu mimi au si ya zimamoto, bila shaka ni first aid. Pindipo janga lolote la moto, mtu kaona anatakiwa aweze kuchukua chupa yake akaweza kutumia. Tumeona hii chupa tumesema haina mkurugenzi, haina manager, haina yoyote. Atakayeona ndiye yeye anatakiwa afanye kwa ufanisi. Matumizi ya chupa hii, jinsi gani tutaweza kutumia chupa hii? Hii chupa tunaiona sote, ukamataji wake. Hili chupa halirembewi tu katika moto. Bila shaka hii chupa unatakiwa kuweza kuikamata hapa katika hii handle ya chini. Once nimetokezea tukio la moto, silaha yako unatakiwa kuikamata chini, safety pin. Kwa hivyo chupa yetu itakuwa haipo tena katika usalama. Mimi naweza nikabinya hivi, lakini hapa bado sijairuhusu kitu kilichokumo ndani kuweza kutoka. Lakini nikitoa safety pin, kwa hivyo kilichokumo ndani nitakiruhusu kutoka. Aidha nimefanya uzembe tu, nimebinya kwa matakwa yangu, aidha limetokezea janga, nimefanyia kazi. Kwa hivyo nime remove safety pin. Nikitoa safety pin, chupa yangu itakuwa haipo tena katika usalama. Nikikamata handle ya juu hii, nikibinya, kilichokumo ndani, kama aidha kuna maji, aidha kuna foam, aidha kuna CO2, aidha kuna hiyo dry chemical powder. Kwa hivyo nitaki.
Mratibu kutoka kikosi cha zimamoto Muombwa Hassan amesema kutokana na ongezeko la majanga ya moto ya kila siku, wameamua kutoa elimu hiyo kila mahali ili kuweza kuyakabili majanga. Pia amewaomba kutokuwa na hofu yanapotokea majanga na badala yake kujiandaa kuondoa majanga hayo wao wenyewe, huku akitoa taarifa kwa kikosi maalumu cha zimamoto.
Inachukua inafanya kusababisha majanga. Kwanza kuna vitu vinasababisha majanga sana, pasi na majiko ya kupikia.
Haya ni mambo ambayo yanasababisha sana moto katika majumba yetu. Kwenye nyumba zenye umeme tunakuwa tunaweka socket breaker, lakini inafika wakati socket breaker inakuwa inakataa. Socket breaker inakuwa inakataa na moto unawaka. Socket breaker inakuwa inakataa, sasa moto unakuwa unawaka. Sasa sisi tumekuja kutoa elimu kwamba unapotokea moto jengoni tusiogope. Unafahamu? Ushatokea jengo katika jengo, ni moto katika jengo, tusiogope. Mtungi tunao huu hapa, kila baada eneo tutaweka mtungi.
Nao baadhi waliopatiwa mafunzo hayo wameshukuru kupatiwa mafunzo hayo na kukiomba kikosi cha zimamoto kuendelea kutoa elimu hiyo katika kila sehemu.
Leo tumepata mafunzo juu ya uzimaji moto. Elimu hii tumeipokea na tunashukuru walimu wetu kutuletea elimu hii, kwa sababu tulikuwa hatujui mambo mengi, lakini leo tumejua kwamba moto wa mafuta tunazimia kupitia mchanga, kupitia gesi, lakini si maji. Kama tungezimia maji, moto wa mafuta pia ungezidi kuripuka. Kwa hiyo hii elimu sisi tumeipokea na tunaahidi kwamba tutaifanyia kazi katika majumba yetu, mitaani kwetu, au popote patapotokezea ile ajali ya moto, basi sisi.
Tumejifunza kule aina mbalimbali za moto na pia tunatakiwa tuzitumie katika majumba yetu, maofisi yetu na sehemu nyingine zote ambazo tunaenda ambazo zinaweza zikatokea hizo ajali.
Siku ya leo tumepata neema ya kupata mafunzo katika chuo chetu ya namna ya kukabiliana na majanga ya moto, namna ya uzimaji wa moto. Kwa kweli mimi binafsi elimu hii itanisaidia sana kwa sababu kabla hapo nilikuwa sina, lakini baada ya hapo nimepata kujua namna ya kuzima moto na aina za moto, lakini vile vile kuweza kuwafahamisha na kuwaelewesha jamii inayonizunguka faida ya kuwa na hivi vizimia moto ndani ya nyumba zetu na namna ya kuvitumia. Lakini pia tutoe wito kwa jeshi la zimamoto na wenye mamlaka kwamba hii taaluma iwe ni taaluma endelevu na iwe ni taaluma mtambuka kwa sehemu mbalimbali, ukiweza shule hizo za primary, za sekondari na kwingineko, ili tuweze kupata zaidi hii taaluma.
Leo amenisaidia sana. Kwa upande wangu mimi nilikuwa sijui kama kuna aina za moto, lakini leo nimeweza kujua kwamba kuna aina za moto na nikafundishwa jinsi ya kuweza kuhimili moto pale ambapo utatokezea. Katika chuo chetu kuna zile fire extinguisher, lakini mimi nilikuwa naona kama pambo tu, lakini leo nimefundishwa jinsi ya kuweza kuzitumia na tusisubiri mpaka zima moto atokezee pale ambapo tokea moto. Kwa hiyo tunaweza tukashughulikia sisi, alafu wao wakija wakamalizia.
Thoiba Ali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.